Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kubwa kabisa hapa ni kwamba ndani ya muda uliowekwa kwenye mkataba huduma za jengo hili ziwe zimeanza, kwa maana ujenzi ukamilike kabla, ili itakapofika hiyo tarehe 10 ya mwezi Julai, si ndio? Huduma ziwe zimeanza. Umesema vizuri mganga mkuu kwamba tayari mmeshaanza kuainisha na mahitaji mengine. Yaani sio ile kusubiri kwamba jengo limekamilika, mnaanza sasa mnakimbia. Mnasema hiki hamna, kile hamna. Mjipange kabisa kila kinachohitajika humu ndani. Mkikabidhiwa tu jengo, huduma zinafanyaje? Zinaanza kutolewa ili tuwapunguzie adha wale wananchi wetu ambao bado wanaenda kupokea huduma mikoa mingine. Kwa hiyo hilo mlizingatie. Swala lingine la ujumla kabisa ambalo linahusu wote. Sasa hivi serikali inaleta vifaa mapema sana. Yaani ukishasema mimi najenga kituo cha afya, najenga zahanati, najenga hospitali, najenga jengo la mama na mtoto, tayari serikali inatanguliza vifaa. Kwa hospitali hii sina taarifa, lakini kama mnavyo vifaa vingine ambavyo mmeshapatiwa, lakini mmefungia store, hamjavifunga na hamjaanza kuvitumia, hebu ndani ya wiki 2 fungeni hivyo vifaa vianze kutumika kama vipo. Taarifa nilionayo, halmashauri zetu tano wanavyo vifaa ambavyo wamepatiwa na bado hawajaanza kuvitumia, vimewekwa store na vingine vimewekwa upenuni kwenye corridor. Kwa mfano, kuna majenereta yaliyopelekwa kwenye vituo vya afya na hospitali, kuna x-ray zilizopelekwa kwenye hayo maeneo, kuna ultrasound zimepelekwa kwenye hayo maeneo na vifaa vingine vya maabara. Wameweka store au wamehifadhi mahali, wanasubiri serikali iwaletee aidha milioni 3, milioni 4, milioni 5 ya kujenga labda kajengo fulani au namna fulani ya kufix ile mitambo, jambo ambalo halikubaliki. Nitoe agizo kwa halmashauri zote tano za mkoa wa Katavi. Kama mkurugenzi umepokea vifaa vya huduma za tiba vya afya, ndani ya wiki 2 hakikisha umeweza kufix hivyo vifaa na vianze kutumika kuleta manufaa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Na ninasema wiki 2 kwa sababu si mara ya kwanza kuagiza. Tumeshaagiza kipindi cha nyuma, tuliwapa wiki 2, lakini najua wako watu wengine wanapenda kwenda mwendo wa kinyonga. Hizi wiki 2 ndio itakuwa mwisho. Katibu tawala mkoa, wiki 2 hizi ni za mwisho. Vifaa vyote ambavyo vimeshapokelewa kwenye halmashauri kwa ajili ya kutoa huduma za afya viwe vimeshafungwa sehemu vinakostahili, au kama ni majengo au provision fulani iwe imekamilika na vifaa vile vianze kutumika. Havijaletwa kwa ajili ya kuja kuvistore, vimeletwa kwa ajili ya kuja wananchi wanufaike navyo, wavitumie kupata huduma. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 tunataka kuona vifaa vyote vilivyoletwa vinatumika. Kwa hiyo na hapa kama mnavyo, hakikisheni mnashughulikia kwa haraka ili huduma ziweze kuendelea kuboreshwa. Zaidi kubwa hapa mmetuambia tayari mtaalamu hapa kwamba hapa sasa mnaweza kuendelea. Tunaamini kasi itakayoendelea hapa ni kasi ile ya ni 5G sijui au ni 6 sijui. Iende kasi ambayo italingana na uhitaji wa majengo haya.
Kwa majina naitwa Ndimbo Agrey. Kwa taaluma ni msanifu wa majengo ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za majenzi za hospitali ya rufaa ya mkoa Katavi. Mradi huu wa jengo ya dialysis almaarufu jengo la kuchujia damu umeanza tarehe 15 mwezi huu wa 4. Tunataraji kumaliza kazi hii ya ujenzi tarehe 10 mwezi wa 7. Gharama za ujenzi wa jengo hili mnaloliona hapa ni milioni 196 za Kitanzania, na asilimia ya ujenzi kama mnavyoona imefikia asilimia 25, ambapo kazi za ujenzi wa msingi zimekamilika. Sasa tupo kwenye hatua ya ujenzi wa superstructure kwa maana ya boma kwa lugha ya Kiswahili. Tunaenda vizuri, hatuna shida yoyote, kazi inaenda vizuri.
Hii ni Bugoma TV. Habari.